Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi moja kwa moja. Twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Wanasema mzozo ambao unaongezeka katika kanda ya Mashariki ya Kati ya vita nchini Ukraine vinachukua nafasi muhimu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya jana. Rais Zelensky ameambia hadhira hiyo kwamba Urusi inapanga mashambulizi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo litafanya kikao cha dharura kuhusu hali ya nchini Lebanoni, huku waandamanaji zaidi ya 30 wanaopinga vita vya Gaza walikamatwa huko Narat siku ya jana. Polisi imezuia maandamano hayo kufika katika Umoja wa Mataifa, lakini pia polisi imesema kwamba inatarajia maandamano zaidi kuendelea. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana leo hii majira ya saa 12 saa za Marekani, na mjadala utajikita juu ya Lebanoni na ongezeko la mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Lakini muda mchache tu uliopita, Rais wa Ukraine Zelensky amelihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambapo alisema kwamba Urusi inapanga kufanya mashambulizi dhidi ya mitambo ya nyuklia ya Ukraine pamoja na miundombinu, na ameitaja jumuiya ya kimataifa kumuunga mkono juhudi zake katika taifa lake kufikia amani. Zelensky alianza hotuba yake kwa kutoa simulizi kuhusu siku ya kwanza ya uvamizi wa Urusi mnamo mwaka wa 2022 na utekaji wa kiwanda cha nyuklia kabla ya kutangaza kile ambacho alikiita ni ratiba ya amani ambayo nukta yake ya kwanza inahusu usalama wa nyuklia. Wanasema hiki ndiyo chanzo kikuu cha hatari ya miali katika bara la Ulaya. Hiki ndicho chanzo kikuu cha hatari ya miali barani Ulaya na yamkini kote duniani. Ndiyo maana katika ratiba ya amani niliyowasilisha, nukta ya kwanza inahusu usalama wa nyuklia. Ameongeza kuwa nchini Ukraine tunajua hasa nini ambacho tunashughulikia nacho, na nataka kuwashukuru wanachama katika Baraza Kuu la kuidhinisha azimio la Julai mwaka huu kuhusu usalama wa vituo vya nyuklia nchini Ukraine. Rais huyo wa Ukraine amekumbushia kuwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitaka Urusi irejeshe udhibiti wa mtambo huo wa nyuklia kwa Ukraine, na kuongeza kuwa ni hapo tu ndiyo usalama wa kweli wa nyuklia utarejea katika bara la Ulaya na kote duniani. Zelensky pia amehoji maslahi ya kweli ya China pamoja na Brazil kushindikiza amani nchini Ukraine na kusema kwamba mataifa hayo hayawezi kuimarisha nguvu yake kwa gharama ya Ukraine. Hotuba ya Zelensky ilifuatia na ile ya rais wa Ghana Nana Addo ambaye pia amekosoa kushindwa kwa chombo hicho cha ulimwengu kuzuia uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake huyo. Nana Addo pia amezungumzia pia mapinduzi ya kijeshi ambayo yamekumba nchi kadhaa za Afrika Magharibi na kusema kwamba hali hiyo inarejesha nyuma demokrasia, huku akiahidi kuwa uchaguzi wa mwaka huu nchini mwake utakuwa ni wa huru na wa haki. Hapo siku ya Jumanne, Rais Zelensky aliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Urusi inapaswa kulazimishwa kurudisha amani. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden ameandaa hafla ya pamoja na viongozi wa dunia ili kuzindua tangazo la pamoja la kuunga mkono ufufuaji wa Ukraine pamoja na ujenzi mpya. Hata hivyo, mwaliko wa Waziri Mkuu wa Georgia kwenye hafla hiyo umeondolewa kulingana na vyombo vya habari vya nchi hiyo, katika pigo kwa uhusiano uliowahi kuwa wa karibu kati ya Georgia pamoja na Marekani. Maafisa wa Georgia wameviambia vyombo vya habari nchini humo kuwa kiongozi huyo ambaye amepangiwa kuhutubia UNGA kesho Alhamisi alikuwa amealikwa awali kwenye hafla hiyo, lakini mwaliko wake umefutwa na upande wa Marekani na kwamba Marekani ilikataa mikutano yote pamoja na ujumbe wa rais huyo. Na mpenzi mtazamaji, twende katika Mashariki ya Kati kule ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya watu ambao wameuawa nchini Lebanoni bado inazidi kuongezeka. Idadi ya watu ambao wameuawa kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israeli kusini mwa Beiruti ndani ya siku mbili sasa ni zaidi ya watu 550. Miongoni mwa waliouawa katika shambulio la Jumanne ni kamanda wa kundi hilo la Hezbollah.
Ongezeko hilo la vifo limetangazwa na Wizara ya Afya Lebanoni baada ya watu wasiopungua 6 kuuawa katika shambulio la mapema siku ya jana. Vyanzo viwili vya kiusalama kutoka Lebanoni vimeeleza kuwa mashambulizi hayo ya anga yalimlenga kamanda wa Hezbollah nje kidogo na mji mkuu wa Beirut. Kulingana na vyanzo hivyo, kamanda aliyeuawa ni Ibrahim Kabisi. Hayo yanajiri huku Lebanoni ikitangaza kuendelea kuzifunga shule pamoja na vyuo kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea. Hatua hiyo imechukuliwa wakati mashirika ya Umoja wa Mataifa yakitulia mkwazo wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio wa kuzitaka pande zote za mzozo huo kusitisha mapigano na kuhakikisha kuwa zinawalinda raia wa Lebanoni. Umoja wa Mataifa umearifu pia kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini humo. Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa Matthew amesema wana wasiwasi mkubwa kutokana na walichokishuhudia kufuatia mashambulizi hayo. Kwa upande wake, msaidizi wa mwakilishi katika shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni ameeleza hofu yake hasa kwa upande wa watoto katika vita hivyo, akisema kuwa mivutano zaidi katika mzozo huo itakuwa ni janga kubwa kwa watoto wote wa Lebanoni na hasa familia ambazo zinazotoka kwenye mji pamoja na vijiji vilivyoko kusini mwa Bekaa upande wa mashariki ambako wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Watu hao ambao hawana makazi ni kando takribani ya watu 112,000 ambao wamelazimika pia kuhama makwao tangu Oktoba mwaka uliopita. Kwingineko katika ukanda wa Gaza, watoa huduma wa afya wamesema kuwa mashambulizi ya Israeli yameua Wapalestina 22 wakati walipokuwa wakipambana na wapiganaji wa Hamas katika mji wa Rafah. Vifaru vya Israeli vimeonekana vikisonga mbele katika upande wa kaskazini magharibi mwa mji huo ulio mpakani mwa Misri. Kwa mujibu wa wakazi katika eneo hilo, wanasema jeshi la Israeli lililipua nyumba kadhaa mashariki na katikati mwa mji. Nao wapiganaji wa Islamic Jihad ambao ni tawi la Hamas waliwavamia wanajeshi wa Israeli ambao waliingia katika eneo hilo kwa kuyalipua mabomu waliokuwa wameshayatega. Mpenzi mtazamaji, tutoke Mashariki ya Kati turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba Lissu amesema kuishtaki serikali ya Tanzania kimataifa. Makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Bara Chadema Tundu Lissu amesema kwamba ataishtaki serikali ya ngazi ya kimataifa kuhusiana na shambulio dhidi yake. Lissu ameyasema hayo siku ya jana alipozungumza na wanahabari, ikiwa ni siku moja tu baada ya gazeti la The Guardian la nchini Uingereza na kusema anakwenda kushtaki kampuni hiyo katika ngazi za kimataifa na kushindikiza itaje majina ya watu wa serikali ambao walitaka kupewa taarifa zake. Nani ni nani aliyefanya hayo? Ushahidi tunataka majina na tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali tutaupata kwa Tigo. Katika ushahidi ambao umetolewa kwa mujibu wa gazeti hilo, kampuni hiyo ya simu iliajiri aliyekuwa mfanyakazi katika jeshi la polisi London Metropolitan Police Michael Clifford kama ni mchunguzi wa ndani. Kwa mujibu wa gazeti hilo, Clifford alisikia katika kikao kuwa serikali ya Tanzania ilifuatilia mienendo ya Lissu kwa kutumia simu yake. Kesi ambayo inaendelea London kimsingi ni kesi ya ajira ambayo imefunguliwa na Clifford akishtaki kampuni hiyo ya simu kwa kumwachisha kazi baada ya kuhoji kuhusu mienendo ya kampuni hiyo ya simu kufuatilia taarifa za wateja wao akiwemo Lissu.